Hakika ni jambo la kuhuzunisha sana sana sana. Taifa la Tanzania liko kwenye majonzi makubwa baada ya kuwapoteza watu wapatao takribani 58 baada ya kuwa wamefariki kutokana na mvua kubwa ambayo imenyesha huko Hanang' mkoani Manyara na milima kuanza kuporomoka na tope zito, watu wakiwa wanafukiwa. Na mpaka sasa hii leo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Disemba 5 ametembelea kambi ya muda waliopo waathirika wa maafa ya mafuriko yaliyosababisha kuharibika kwa nyumba na miundombinu mingine kutokana na kuporomoka kwa tope na mawe kutoka mlima Hanang' Kateshi mkoani Manyara. Kama ambavyo unaona kwenye habari picha, aise, tafadhali sana tuendelee kuomba juu ya Tanzania na mikoa mingine ya Tanzania na kuendelea kuchukua tahadhari kubwa juu ya mvua zinazoendelea kunyesha. Tafadhali sana watu ambao tunakaa sehemu za maporomoko, lakini pia sehemu ambapo ni mikondo ya maji, tuendelee kuhama. Lakini ninaomba pia tuendelee kuomba kwa sababu mvua hizi zimekuwa si za kawaida, si za kawaida. Tuendelee kuchukua jukumu kubwa sana la kuiombea nchi yetu ya Tanzania na kuendelea kukataa maafa haya. Naamini kwamba Mungu anatusikia kila mmoja kwa imani yake, akiomba kwa imani atajibiwa. Tafadhali sana tuendelee kuombea pia ambao wamepata kadhia hii huko Hanang' ili kuhakikisha kwamba wanarejea katika hali zao za kawaida. Wewe ambaye uko salama na haujapata maafa yoyote yale, comment asante Mungu, lakini pia kwa kuendelea kuombea wale, kuandika kwamba Mungu wasaidie waendelee kuimarika kiafya zao. Lakini pia tuendelee kupeleka misaada ya chakula. Naamini kwamba mvua zimeharibu miundombinu mingi, lakini pia chakula kimeharibika, hauwezi jua. Wanasema leo kwangu kesho kwako, lakini hatuyaombei hayo maafa yatufikie katika mikoa mingine. Tuendelee kuchukua tahadhari na kuendelea kuwaombea. Tunaona pia watu mbalimbali, wasanii, tulikuwa tunajiuliza kwamba wasanii wako wapi katika hili. Tunaona kwamba msanii mmoja ametoa wimbo wake kwa ajili ya kuombea watu ambao wamepata maafa huko. Tunaona mama wa nchi, Mama Samia Suluhu Hassan, alitoa salamu za pole kwa wale ambao wamepatwa na kadhia hii, lakini pia tunaona waziri mkuu pia ametoa pole. Tunaona makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango yuko nje kwenye ziara ya kikazi. Tunaamini kwamba yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba utendaji unakuwa mwema. Watu wanasema kwamba mbona yuko nje? Ni kweli yuko nje, lakini naamini kwamba unajua katika uwajibikaji mmoja inabidi aende, mwingine abaki, kama ilivyo kawaida kwamba makamu na rais wanasaidizana katika kazi zao. Lakini tafadhali sana comment, Mungu wasaidie ambao wamepata changamoto hii, lakini pia endelea kuombea wale watoto, endelea kuombea kina mama, kina baba ambao wako kwenye hiyo kambi, ambapo hapo wanapata misaada ya chakula na malazi ili kuhakikisha kwamba hawateteleki kiafya. Endelea kuombea. Lakini pia tunaona mkuu wa mkoa alizungumza kwamba bado haijajulikana kwamba mvua hii imesababishwa na nini. Kikawaida tunasema kwamba ni mvua ya El Nino, lakini bado sababu kubwa haijajulikana. Na wengine wanasema kwamba katika maeneo hayo limesalia kanisa moja tu peke yake, kanisa moja, na haijafahamika kwamba ni kanisa gani. Unadhani pengine ni nini sababu ya mvua hii? Na tu wamekushapeleka timu ya wahandisi kule kwenda kuangalia moja kwa moja kwamba nini tatizo ambalo limepelekea milima kuporomoka na kusababisha tope kubwa na kuua watu wapatao karibu 50 na kitu. Tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Aza Media Channel, tunakuletea habari za uhakika zaidi. Lakini jambo la muhimu, jambo la muhimu sana, jambo la muhimu muhimu muhimu, endelea kuchukua tahadhari juu ya mafuriko. Unapoona mvua inanyesha, chukua jukumu la kumsindikiza mtoto wako kwenda shuleni. Unajua watoto pia wanapenda kuchezea maji, kufuata mikondo ya maji wakati mvua zinaendelea kunyesha. Endelea kutoa pia tahadhari juu ya watoto wako wasije wakapatwa na madhara wanapokuwa na kwenda shuleni au kurudi kutoka shuleni, ili kuhakikisha kwamba wanakuwa salama kiafya zao, lakini pia kuhakikisha kwamba usalama wa wewe mama pamoja na usafiri wako pia. Endelea kuchukua tahadhari juu ya usafiri mnapotumia vyombo vya moto mnapokuwa barabarani. Mvua zinaponyesha, tembeeni kwa mwendo wa kawaida, msikimbie haraka, ili kuhakikisha kwamba pia usalama wako na kuwa ni sawa, kwa sababu mvua muda mwingine inaweza kuwa ni inanyesha ni kubwa sana hata ikafika hatua msione mbele. Kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari kubwa sana juu ya barabara, watumiaji wa barabara na watu ambao tuko kwenye makazi maeneo tofauti tofauti, tuendelee kuchukua tahadhari ili kulinda afya zetu dhidi ya mafuriko ambayo yanaweza katokea. Tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Aza Media channel yako, tunakupenda sana.